من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya namna ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba tutapokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulizungumza katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, pana mambo matatu makubwa ni muhimu sana kuyaepuka, ambao ni katika maradhi ya mioyo yetu. Jambo la kwanza tukasema chuki, na masahaba Bwana Mtume wanasema hawakuwa ni wenye kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa mmoja wao tu ana chembe ya chuki katika moyo wake. Kwa walikuwa wanajisafisha, wanaondosha, wanajiweka sawa kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani, kufuta chuki. Kwa hiyo number 1 ni chuki, kuiondosha katika moyo wako kama tulivyozungumza jana. Jambo la pili katika maradhi hayo hayo ya nafsi ni husda. Tukazungumza maana ya husda ni kutamani neema imuondokee yule anastahiki aliyekuwa nayo. Sasa uachane na husda, usiwe hasidi, uondoshe maradhi hayo katika moyo wako, ili mwezi wa Ramadhani unapopokea upokee ukiwa moyo wako hauna hivyo vitu. Lakini jambo la tatu tukasema alghiba, kusengenya. Tukazungumza pia katika kitu ambacho tulichokizoea, mina adatina wa mina alada indana, katika ada zetu, jambo la kawaida katika maisha yetu ni kule kusengenya. Kwa hiyo kusengenya pia ni katika maradhi ambayo tunatakiwa tuyaepushe. Sasa suala la msingi ambalo ni darasa yetu ya leo, kaifa nutahhir qulubana. Darasa ya leo, kaifa nutahhir qulubana, tutataharisha vipi mioyo yetu kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tutaitaharisha vipi kutokana na husda? Tutaitaharisha vipi kutokana na chuki? Tutaitaharisha vipi kutokana na kusengenya? Mambo haya matatu tutafanyaje? Tutaitaharisha mioyo yetu kutokana na chuki, tutataharisha mioyo yetu kutokana na husda, tutataharisha mioyo yetu kutokana na kusengenya. Katika miongoni mwa njia ambazo zinazotajwa na wanazuoni wa Kiislamu katika kuitaharisha mioyo kutokana na mambo haya matatu, wametaja vitu mbalimbali, lakini kitu cha kwanza kilichotajwa katika kuusafisha moyo, kitu cha kwanza ni atasbih. Kitu cha kwanza kinachoweza kumsaidia mtu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia, Ili aingie mwezi wa Ramadhani akiwa na moyo safi, silaha pekee anayoweza kuitumia kutaharisha moyo wake kutokana na maradhi ya chuki, kutokana na maradhi ya kusengenya, kutokana na maradhi ya husda, kitu cha kwanza ni tasbih. Silaha ya kwanza ni tasbih. Ndugu zangu, tasbih ni chombo cha kwanza kabisa, level number 1, ambayo inaweza kukusaidia kucontrol yourself. Kitu cha kwanza kabisa. Mfano nikupigieni ndani ya Qur'an. Palipozuka mjadala baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake. Mwenyezi Mungu aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi juu ya ardhi. Azungumza na nani? Azungumza na malaika. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu hunena na malaika, awaambia nyinyi malaika, mimi nataka kuweka kiongozi juu ya ardhi. Malaika wale wakapiga hesabu, wakapiga mahesabu malaika. Hesabu zao zilikuwaje? Hesabu za malaika zikawa kwamba huyu atakayefanywa kuwa kiongozi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi lazima awe na sifa ambazo sifa hizo wengine hawanazo. Lazima awe na sifa ambazo wengine hawana sifa hizo. Wakapima, wakajiangalia malaika katika namna walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakuta malaika wameumbwa na akili peke yake. Wabitali la yaasuna Allaha bima amarahum, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa vile wanavyoamrishwa. Kwa nini? Kwa sababu namna walivyoumbwa wamepewa akili peke yake. Wakajiangalia, kisha wakaangalia upande wa pili, wakawaangalia wanyama. Walipowatizama wanyama, wakaona wanyama Mwenyezi Mungu namna alivyowaumba wale wanyama, kawapa matamanio peke yake, hakuwapa akili. Wakaona yes, malaika wana moja, wanyama wana ngapi? Wana moja. Wakaenda stage number 3. Number 3 wakamwangalia mwanadamu. Hapa ndo malaika walipohisi kuchanganyikiwa. Walipomwangalia mwanadamu, wakamkuta mwanadamu kapewa kile alichopewa malaika na kile alichopewa mnyama. Kwa hiyo ikawa mwanadamu kapewa kile alichopewa malaika, akili akapewa yeye mwanadamu, yale matamanio aliyopewa mnyama akapewa yeye mwanadamu. Akawa na vipengele viwili. Kwa hiyo ikawa malaika wana kipengele kimoja, wanyama wana kipengele kimoja, lakini mwanadamu ana vipengele viwili. Ilipofikia hapo, malaika wakajua huyu atakuwa ni mwanadamu tu. Wakamwambia nini Mwenyezi Mungu? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, wanajua huyu kwa sababu ameshakuwa na jiha ijabia na jiha salbia, ana positive na ana negative. Kwa hiyo kuna wakati atazidiwa na ule upande mbaya, ule upande mbaya ukimzidi atafanya mambo ya sofa. Miongoni mwa mambo atamwaga damu juu ya ardhi, ataichafua ardhi, atafanya ufisadi juu ya ardhi. Sasa wametumia upande ule, wakamwambia Mwenyezi Mungu, hawa watachafua ardhi, watamwaga damu juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu akawajibu malaika akawaambia, inni a'lamu Ma la ta'lamun, mimi hujui nayajua msiyojua ninyi. Sasa twende kwenye pointi. Maana yake malaika walikuwa tayari washatoka kwenye yale mazingira ya kucontrol nafsi zao, walishindwa, wanatamani wao wangalikuwa ndo viongozi juu ya ardhi, kiongozi juu ya ardhi. Kitu gani ambacho tukikitumia hicho kitu kitakuwa tayari kimeweka nafsi yetu kwenye engo nzuri kabisa. Tutakuwa kwenye engo nzuri kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa tuko katika engo safi. Malaika wakaona kuna neno linalofaa kutumiwa na wao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa walitumia tasbih. Wakasemaje? Subhanak, subhanak. Walitumia kilma subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana. Wakasema umetakasika ewe Mwenyezi Mungu, hatuna knowledge yoyote isipokuwa knowledge uliotupa wewe. Wewe ndo unajua katika kila unachotaka kukifanya. Wametumia nini? Tasbihi. Wametumia neno subhana. Number one. Number two, muangalie al-Imam Jaafar Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi. Al-Imam Jaafar salawatullahi wasalamuhu alayhi, siku moja anaulizwa al-Imam Jaafar Sadiq, anaambiwa limadha istakhdama Allahu fi surati al-Isra kalimata subhana. Aambiwa, au kwa lugha nyingine, limadha bada Allahu subhanahu wa ta'ala fi surati al-Isra bikalimati subhana. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Isra, kwa nini ameanza na neno subhana? Kwa nini ameanza na tasbih? Isra, ndugu zangu, ni tukio ambalo tulijua al-Isra wal Mi'raj ni tukio la mtume kupelekwa mbinguni, ambalo leo sisi Waislamu ukiwauliza, hata nyinyi sasa hivi nikikuulizeni mnijibu kwa sauti moja, si mtaangalia majibu tutatofautiana. Je, nikiwauliza sasa hivi mtume ameenda mbinguni au hakwenda? Nataka sauti moja ya wote. Mtume ameenda mbinguni au hakwenda? Hamjanijibu bado, sauti sijaisikia. Kwa nini nawaambia hivyo? Nawaambia mtume hakwenda mbinguni kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujajua uzito ule wa aya, na mimi ndo nataka nikufahamisheni. Mtume hakwenda mbinguni, mtume amepelekwa. Lau min tilqai nafsihi, lau mtume mwenyewe peke yake angelitaka kwenda mbinguni hawezi kwenda kamwe. Qur'ani imesemaje? Subhanalladhi asra biabdihi, ametakasika aliyempeleka mja wake. Kwa hiyo mtume hakwenda, mtume amepelekwa. Kwa hiyo makosa, ndio maana utakuta wale wenye kujiuliza ile makosa, ile nadharia ilipokuja, je, mtume ameenda kimwili au ameenda kiroho? Kwa nini swali limezalika, ameenda kimwili au ameenda kiroho? Kwa sababu ni kuchukua tu kanuni mtume ameenda. Lakini ukijua mtume kapelekwa, hamna haja ya kuja ya kudiscuss kwa mwili au kwa roho. Maana yake mwenye uwezo wa kumpeleka atampeleka kwa mwili na roho. Kwa hiyo hakuna mjadala wa kujiuliza ameenda kwa kimwili au ameenda kiroho. Kwa nini? Kwa sababu amepelekwa na hakwenda min tilqai nafsihi, hakwenda yeye mwenyewe kwa kutaka tu, anataka kwenda mtume akapiga ziara kule mbinguni. Haikuwa hivyo. Sasa mtume amepelekwa. Sasa Imam Jaafar Sadiq aulizwa kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza na neno subhana? Kwa nini hajasema Allahu alladhi asra bi'abdihi? Alikuwa na uwezo wa kusema hivyo. Kwa nini asiseme alqawiyyu alladhi asra bi'abdihi? Kwa nini asiseme alalimu alladhi asra bi'abdihi?
Kwa nini atumie neno subhana? Imam Jaafar Sadiq alipoulizwa akajibu akasema, lianna kalimata subhana laha idda min almaani. Imam Jaafar Sadiq akasema kwa sababu kilima cha subhana kimekusanya maana nyingi sana. Yani lau tukumbuke pale kwa malaika, malaika katika kufikiria neno gani watumie, waliona hakuna neno ambalo laweza kutosha mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya neno subhana. Na Mwenyezi Mungu katika Suratul Isra alipoanza akaanza na neno ambalo lenyewe limejitosha, ambalo limebeba maana zote, ambalo limebeba maana nyingi. Ndo al-Imam Jaafar Sadiq akasema Mwenyezi Mungu ameanza na neno subhana kwa sababu lina maana mingi. Tena akaanza kuelezea al-Imam Jaafar Sadiq akasema wa min maaniha, na miongoni mwa maana yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Qawiyyu la dha'afa fihi, ni mwenye nguvu, hana udhaifu ndani yake. Kwa hiyo aliyempeleka ni yule mwenye nguvu asiyekuwa na udhaifu. Alqadiru la ajza fihi, aliyempeleka ni yule mwenye uwezo asiyeshindwa. Alalimu la jahala fihi, mwenye elimu ambaye hana kutokujua kitu ndani yake. Ndio maana akaanza na neno subhana. Kwa hiyo tasbih ni neno ambalo linaweza kututaharisha sisi mioyo yetu. Ukija tunaambiwa katika maneno mazuri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika maneno yake mazuri, asema ahabbul kalami ila Allahi arba'u, maneno yanayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maneno manne. Hayo maneno manne ukiyachanganya ndio tasbihi yenyewe, kwa sababu huanza na subhana. Lakini kuna maelezo pia. Ahabbul kalami ila Allahi arba'un, maneno yanayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maneno manne. La kwanza subhanallah, neno la kwanza. Hamjui nyinyi kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu ndo anayoyapenda. Ukupeni hayo maneno, yasikilizeni. Mwenyezi Mungu hupenda maneno manne tu manne. Neno la kwanza subhanallah, hilo neno Mwenyezi Mungu analipenda, ndio maana malaika wamelitumia subhanaka la ilma lana. Ndio maana ameanza nalo katika Suratul Isra, subhanalladhi asra. Sasa hili ndo neno la kwanza. Neno la pili walhamdulillah. Neno la pili ni kule kusema alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Neno la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda. Neno la tatu ni la ilaha illa Allah, ni kusema la ilaha illa Allah, neno la tatu. Neno la nne ni Allahu Akbar. Ukichanganya mpata tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Umepata tasbih hujapata? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Haya maneno mawili ya mwanzo haya, neno subhanallah na alhamdulillah, mtizame Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mazungumzo ya maneno mawili yaliyoanza. Tunaambiwa Bwana Mtume alikuwa anawaambia masahaba zake, alwudhu shatrul iman, udhu ni nusu ya imani. Ukimwona mtu upenda kushika udhu, apende kukaa bila udhu, penda kushika udhu.
So wewe unaweza mpaka asubuhi asubuhi mpaka jioni, baba wewe hata udhu una. Kuna mtu hawezi kulala bila udhu. Alwudhu shatrul iman. Kisha akasema walhamdulillah. Ili neno alhamdulillah, ili neno ili tulilolizungumza, ili neno walhamdulillah tamlaul mizana, hujaza mizani ya mtu siku ya Kiyama. Katika neno ambalo linaweza kujaza mizani yako siku ya Kiyama ni kilma cha alhamdulillah. Jizoeshe alhamdulillah, alhamdulillah, jizoeshe kulitumia neno ile alhamdulillah. Ni neno ambalo linajaza mizani. Kisha akaendelea kusema wasubhanallah, na neno subhanallah ukilichukua, walhamdulillah ukachukua na neno alhamdulillah, tamlaani ma baina samawati wal ardh. Subhanallah. Anasema ukichukua neno tu alhamdulillah na subhanallah au subhanallah walhamdulillah, haya maneno mawili ikiwa thawabu ni kitu chenye kuchukua nafasi, lau tufanye kwamba thawabu ni kitu chenye kuchukua nafasi, basi kusema subhanallah walhamdulillah itakuwa ni kitu likubwa ambalo linaloenea katika mbingu na ardhi, lajaza mbingu na ardhi. Lau ingelikuwa tukadirie thawabu ni kitu mayushghilu alhaiza, ni kitu chenye kuchukua nafasi, basi itakuwa hii kusema subhanallah na alhamdulillah walhamdulillah, maana yake itakuwa ni kitu ambacho chenye kujaza mbingu na ardhi. Ukubwa wa neno nini? Subhana na alhamdulillah. Bado tumebaki kwenye neno subhana. Neno subhana lina maajabu pia. Sio tu ametumia malaika, sio kama tulivyoona uzito wake katika suratul, lina maajabu. Na maajabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayataja katika Qur'an. Ukimtizama katika miongoni mwa mambo makubwa na fadhila kubwa ya tasbih huondosha qadar. Qadar nadhani mfano huondosha qadar, hubadilisha qadar. Wewe umeandikiwa ulitakiwa ufe tarehe 20 mwezi wa 4, ndio mauti yako yanakukuta. Yanaweza kubadilishwa yale mauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kilma tu cha subhana. Kilma tu. Ulipangiwa mwaka huu wewe ni mwaka mgumu kwako wewe. Hakuna utakachokifanya kikaenda, hakuna kitakachokuwa kizuri kwako. Utakuwa ni umri wa maradhi mwaka huu, utakuwa ni mtu wa kuteswa na maradhi. Kisha ikawa maisha yako umeanza 2024 ni mtu mara nyingi wa kilma cha subhana. Watu wanakukuta una afya njema kwa sababu tu ya neno subhana, pamebadilishwa kadari pale. Kwa sababu ya neno subhana unanawiri, hauugui mpaka unashangaa mwaka unakatika ugui, lakini kila mara subhanallah. Wale wanaoyasema nyinyi mnamkuta mtu tu ameshtuka, ameshtushwa na jambo, subhanallah. Wazani yale la kuja tu hivi hivi ni tarbia, ni malezi, ni malezi. Ilo neno subhana anapotaja katika hali ya mshtuko lina msaada. Nabillahi Yunus alipomezwa na samaki, Nabillahi Yunus, Mwenyezi Mungu alibadilisha qadar. Alipomezwa na samaki, Nabillahi Yunus yuko katika tumbo la samaki, hana la kufanya, hajui afanye nini katika tumbo la samaki. Ameshamezwa na samaki chewa, afanye nini? Kwa sababu kisa chake bwana, ilikuwa watu walimshinda Nabillahi Yunus, kawalingania, wamuelewi, jamaa waovu wamuelewi. Wallahi Yunus akasema ya nini bwana, ngoja nsepe. Kwa hiyo kabla hajapewa idhini na Mwenyezi Mungu ya kuanza safari, akaianza safari mwenyewe. Sio, sikapewa kazi ya Mwenyezi Mungu, wale jamaa wakamshinda.
Akitizama waja wenyewe hawaeleweki, waovu kupitiliza, hawasikii, hawaelewi la Mwenyezi Mungu. Akaona ya nini niendelee kubaki na sepa. Sasa kule kusepa hajamwambia Mwenyezi Mungu mimi bwana mmeshindwa. Sababu Nabillahi Nuhu amesema Nabillahi Nuhu kwanza ukimwangalia Nabillahi Musa katika moja ya kisa Harun anasema innal qauma stad'afuni wakadu yaqtulunani. Yeye alipoambiwa na Musa, vipi mimi nimekuachia watu wangu wanamwabudu Mwenyezi Mungu? Mara nimetoka tu siku 40 watu wanaanza kuabudu ndama. Musa anamwambia Haruna, Haruna anamjibu Musa anamwambiaje? Innal qauma stad'afuni wakadu yaqtulunani, bwana watu wako wamenidhoofisha na wanataka kuniua. Kawaacha waendelee kuabudu ndama. Sasa Nuhu asemaje? Inni da'awtu qaumi laylan wan nahara wa lam yazidhum du'ai illa firara. Yeye anamshtakia Mwenyezi Mungu, Anaambia Mwenyezi Mungu, wa jamaa bwana, mimi nimewalingania mchana na usiku na hakuna nilichokipata isipokuwa wamenikimbia. Sasa Yunus ya kuaga bwana. Kamwambia bwana, nasepa zangu. Sasa kwenye kusepa kuna bahari. Akasepa. Katika kuondoka akafukuta kuna boti moja. Lile boti jamaa wamepanda na yeye akapanda kwenye lile boti. Sasa lile boti likiwa baharini pale, lile boti limekuwa zito. Ni zito lile boti. Wakasema jamani, lazima apungue mtu. Lazima apungue mtu. Kwa tupigeni kura. Abdullah Yunus akasema, hawa si wale waovu kama wale nilioacha kule. Wataniacha kweli. Kwa hiyo Yunus akapiga hesabu kwamba hawa wana tofauti gani? Si ndio wale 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 waovu wa kule. Haki ya Mungu atanichagua mimi. Akasema basi atupigeni hizo kura. Zikapigwa kura ikamwangukia yeye Abdullah Yunus. Kwenye moyo akasema nilikuwa najua tu kwa sababu watu ni wale wale. Lakini ala kulli hal wakamchukua Nuhu na wakamchukua Nabii Yunus wakamtupa kwenye maji. Wakati wamtupa kwenye maji, chewa siku nyingi alikuwa na njaa, akampokea juu kwa juu, akadumbukia moja kwa moja tumboni. Sasa alipojikuta, baada ya kujikuta kwenye maji atafikiria nitajiokoaje, akajikuta yuko ndani ya tumbo la samaki. Afanyeje sasa Nabii Yunus? Nabii Yunus akajirejea kwenye nafsi yake. Ona Akajirejea, akaleta tasbih. Tasbihi yenyewe Mwenyezi Mungu akazungumza akasema, falaula annahu kana minal musabbihin, kama asingeleta tasbihi Nabillahi Yunus alipokuwa tumboni kwa samaki, la labitha fi batnihi ila yaumin yub'athun, angebaki kwenye tumbo la samaki ndiyo kaburi lake mpaka siku ya Kiyama. Ameokolewa na nini? Subhana, tasbihi imemuokoa. Kwa hiyo kwa kuleta tasbihi kwenye tumbo la samaki, chewa akamtema kwa sababu ya tasbihi. Na tasbihi yenyewe ilikuwa ni ipi? Mwenyezi Mungu akaitaja, alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Bibi Zahra salatullahi wasalamuhu alaiha, Bibi Fatima, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bibi Fatima siku moja na yeye alikuwa apika chapati. Bibi Fatima kanda unga, mwanamke mwanamama shoka. Bibi Fatima tutapozungumza katika ulimwengu wa wanawake ni mwanamke mashallah, yani Bwana Mtume anasema khairun nisa'i alamin arba'a, wanawake bora ulimwenguni ni wanne. Wanne akiwepo Bibi Fatima salatullahi wasalamu alaiha. Bibi Fatima baada ya kutengeneza tengeneza zile chapati akawa ametoka sugu. Sugu zile ampata sugu Bibi Fatima. Atafuta senti, kiendesha na mumewe, kiendesha jahazi la maisha. Sio wanawake wa sasa ataka iPhone, siponielewa hatuelewani. Kama una hela utaniacha. Tunaona wanawake wa leo. Sasa kama una hela wa nini?
Kwani mimi nimekuja kwako kuteseka? Kwani kwetu nilikuwa kwani nyingi mpaka kwani. Bibi Fatima ni mwanamke wa ulimwengu wa tofauti. Ndio maana siku moja Bwana Mtume anafatwa na masahaba, kila sahaba mtaka Bibi Fatima, wamtaka Bibi Fatima, wamfata Mtume akachoka, akasema hawa kila saa watakuja kunifatafata, mwenyewe nishachoka sasa, kila mtu amtaka Bibi Fatima. Mtume akaingia msikitini akaandaa khutba, akaambia masahaba, njooni leo na mazungumzo. Mazungumzo yake ikawaje? Innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu mfano wenu. Atazawwaju minkum, ninaoa kutoka kwenu. Wa uzawijukum, na ninakuozesheni. Illa Fatima, isipokuwa Bibi Fatima. Khutba, mimi ni mtu mfano wenu na kuozesheni, na nyie mwaweza kuwa, isipokuwa Bibi Fatima. Fa inna tazwija, hakika kuolewa kwa Bibi Fatima amrun minas samaa, nasubiri amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nasubiri mwongozo wa Mwenyezi Mungu kuhusu Bibi Fatima. Bibi Fatima ni ulimwengu mwingine wa wanawake. Pamoja na yote na fadhila za Bibi Fatima, Bwana Mtume anasema man adhaha faqad adhani, atakayemuudhi ameniudhi mimi. Pamoja na fadhila zote hizo, akapika na chapati. Tumeona chapati ile, akafanya sugu, tena sugu zikafikia za umma zile sugu. Akamfata baba yake, katoka na mume wake, akamfata baba yake, kaenda nyumbani, kamfata Mtume, kamkosa. Mtume kurudi nyumbani akaambiwa Bibi Fatima amekuja hapa kutafuta. Mtume kuangalia ni muda wa usiku, akaona hapana, siwezi kumwacha Fatima alale, na alikuja kuniona akanikosa, sijui atalala na kitu gani ambacho anacho mpaka kunifuata. Bwana Mtume akafunga safari. Alipofika akawa tayari akapata talabu yenyewe, maombi yaliyotoka kwa Bibi Fatima. Bibi Fatima alimuomba mfanyakazi, bwana ndio Mtume, bwana mimi sasa mikono ina utasugu na nini, sugu zinaniuma, naomba unipe mfanyakazi, uniletee mfanyakazi. Kaomba mfanyakazi. Tuelekeni hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu Bibi Fatima pamoja na nani? Na Ali bin Abi Talib na mumewe. Akawaambiaje? Ala uallimukuma khairan mimma sa'altumani. Akawaambia, je, nikufundisheni kitu bora ambacho ni kheri kwenu nyinyi kuliko mlichoniomba? Kitakupunguzieni haya, kitakupunguzieni hili, nikufundisheni kitu bora ambacho mkitu hicho bora, idha akhadtuma mawaji'akuma, mtakapoamua kwenda kulala, mtakapotaka kwenda kulala, tukabbira arbaa. Sikiza vitu hivyo Mtume anawafundisha. Hii ndo kuna tofauti, kuna tasbih az-Zahra, anawafundisha tasbih ambayo tasbih hii inaitwa tasbih az-Zahra. Sikiza vizuri anachowafundisha. Anawaambia kitu bora ninachokufundisheni ni kwamba mkiwa mnaenda kulala, mnapoenda kulala, mfanye takbira, antukabbira arbaa, mfanye takbira nne. Ya kwanza nne nini? 34, afwan, mlete takbira 34, takbira 34 wakati mnaelekea kwenda kulala. Watusabbiha 33, kisha na mlete neno subhana, mlete neno subhana mara 33. Takbir 34, lakini subhana 33 mara 33. Watahmada Na mlete alhamdulillah 33, mlete mara 33. Fahuwa khairun lakuma min khadimi, hilo ndo bora kwenu kuliko mfanyakazi. Kwa hiyo tasbihi ya Bibi Fatima ni ipi? Ni kuleta takbira 34, takbira 34, kuleta takbira 34, kuleta alhamdulillah 33 na kuleta vile vile subhanallah 30 na ngapi? Na 3. Hiyo ndo tasbihi alofundishwa Bibi Fatima. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuwa anawaambia masahaba zake namna ya kuongeza credit katika maisha yao za thawabu. Bado tuko kwenye tasbihi. Awafunza kwamba kwa tasbihi waweza kujiongezea credit akaunti yako ya thawabu yaweza kukua, ni kitu cha pekee kinaweza kukuza akaunti yako kwa kushangaa. Akawaambiaje Bwana Mtume? Akawaambia, ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yaumin alfa hasana, hivi nyinyi masahaba zangu. Mmoja katika wale waliokuwa wamekaa katika kikao kile akamuuliza Bwana Mtume, akamwambia, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana, ni vipi atachuma mmoja wetu mema 1000? Anawezaje kujichumia? Maana yake nini? Likulli yarghab, kila mmoja ataka, kila mmoja ataka. Tupe njia, tutazichumaje? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, yusabbihu mi'ata tasbiha, alete tasbihi 100 kwa siku. Kwa siku kaa subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar mara 100. Sasa kila hiyo tasbihi ikifika mara 100 umechuma mema 1000. Akasema fayuktabu lahu 1000 hasana, kwa kuleta tasbihi mara 100 anaandikiwa mema 1000, au yuhattu anhu 1000 khatia, au anafutiwa makosa 1000. Naona ukubwa nini wa tasbih, uzito wa tasbih. Lakini ndugu zangu, wabihi akhtatim, na kwa hili ninamalizia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza, namalizia kwa maneno haya mawili. Anasema kalimatani khafifatani ala lisani, pana maneno mawili tu ambayo ni mepesi sana kutamka, mawili. Kama ushinda kufanya tasbihi kwa namna hizo nyingine, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, pana tasbihi hapa Mtume anakuelezea, anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, ni mepesi kuyatamka katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini ni mazito siku ya Kiyama katika mizani, habibatani ila rahmani, yanapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno gani? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Tasbihi hiyo, subhanallahi wa bihamdihi, maana yake una subhana na una alhamdulillah. Sasa haya maneno mawili hayatoshe yenye kuwa tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, au subhanallah wa bihamdihi, tosha kuwa tasbih. Ugumu huwezi kusikuleta subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu, huwezi.
Basi sema subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, au subhanallah walhamdulillah. Simple. Unaenda kuutakasa nini? Moyo wako. Unaenda kuutibu moyo wako kutokana na maradhi ya husda, kutokana na maradhi ya chuki, kutokana na maradhi ya kusengenya. Kwa hiyo tasbihi itakuvusha. Tasbihi itakuvusha kama ilivyomvusha Nabillahi Yunus. Tasbihi itakuvusha kama ilivyowavusha wengi. Tasbihi itakuvusha kama ilivyowavusha malaika. Tasbihi itakubeba. Moyo wako utakuwa ni moyo msafi. Kwa hiyo tujizoeshe katika masiku haya ya Shaaban, tuchume. Unajua, kwanza tunapata mambo mengi. Kwanza unataharisha moyo wako kwa kuleta tasbihi. Jambo la pili, kama Bwana Mtume alivyosema, ukileta tasbihi 100 maana yake unapata mema 1000. Kwa hiyo unakuwa bado unaongeza kwenye akaunti yako. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kujishughulisha kufanya tasbihi kwa wingi. Kwa hiyo tasbihi kwa wingi inataharisha moyo wa mwanadamu kutokana na chuki, kutokana na husda, kutokana na kusengenya. Kwa hiyo hii ndicho kipengele cha kwanza na ni jambo la kwanza ambalo linaloweza kumtaharisha mwanadamu. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.